Vipi?
Mama, shikamoo.
Sina shida hata shikamoo, sikujua shikamoo yako. Ingekuwa Mario ungefanya mkio kaburuza kwa pepeteka yote. Mimi nimefuata hapa kodi yangu.
Najua kama unanidai, bado napambana. Huko barabarani sio kuzuri kabisa kwenye upande wa kipato.
Unapambana unatafutia hela yangu. Hii nyumba ya babako. Wewe unajua bei ya tofali? Unajua nyumba nimejengaje jengaje? Mimi sitaki maelezo. Nachotaka kodi yangu. Sitaki ugomvi naye, sitaki maneno naye, nishakuchoka.
Basi mama, nipe muda kidogo, mimi naendelea kutafuta hela yako, nitakupa tu.
Sawa. Mimi naondoka. Ila dawa yako iko jikoni. Sawa? Mimi mjinga mpumbavu ndio nyumba. Dawa yako iko jikoni, inachemka. Anita mwanangu. Hivi Mshamu mpaka leo hataki hata kulipa hela yetu. Hivi anatuchukuliaje?
Mimi sijajua hata anatuchukuliaje, maanake ni miezi mingi ishapita na kodi bado hajalipa. Sasa sijui anachukuliaje.
Sio miezi mingi mwanangu, mwaka mzima sasa hivi ushafika. Hivi anatuchukuliaje nyumba ya babake au?
Mbona sijui, yani sijui anachukulia kwa nyumba alijenga babake, yani hata sielewi mpaka sasa hivi tunafanyaje.
Ila mimi mwanangu nina wazo. Mimi nataka uolewe na Mshamu.
Mama, kuolewa na Mshamu tena? Ah, hapana mami, siwezi.
Anita, rudi hapa. Nimekwambia njoo.
Sawa mama, nakuja, lakini mimi kuolewa na Mshamu hapana.
Hivi mtoto una matatizo gani?
Hapana mama, sio kwa kuolewa na Mshamu.
Naomba unisikilize mwanangu. Naomba unisikilize basi.
Hapana.
Nitizame, naomba nitizame. Naomba unisikilize. Mwanangu. Haina jinsi, olewa na Mshamu ili tupate haki yetu.
Hapana mama, siwezi.
Hii ndio fursa iliyokuwepo mwanangu, olewa na Mshamu. Nakuomba mwanangu, olewa na Mshamu. Tutapataje haki yetu? Mwaka mzima hajalipa kodi. Naomba mwanangu nisikilize hilo. Naomba nikubalie kwa hilo tu. Mimi si mamako. Nakuomba unisikilize mwanangu. Kwa hilo lo moja tu. Olewa na Mshamu.
Sawa mama, kama ndio umetaka hivyo, kwa sababu tumeniomba sana nitakubali. Ila yani ilikuwa kabisa sio chaguo langu kuolewa na Mshamu.
Najua, lakini huna jinsi. Nashukuru kwa kunikubalia mwanangu. Asante sana. Umekubali kweli?
Ndio nimekubali.
Asante mwanangu. Akija tu hapa tunamuita shehe, unaolewa ndoa mkeka. Kwanza funguo nilimpa hii moja, Mshamu mmoja tunayo.
Ndio.
Mimi nitakupa funguo, utaingia chumbani kwake kwa Mshamu, utakaa ndani. Mimi nitaenda kumfuata shehe, nitamleta mpaka hapa. Kwa hiyo shehe atakapofika, akija tu Mshamu tunamwozesha ndoa mkeka. Sawa mwanangu?
Sawa mama.
Sawa mwanangu Anita. Asante mwanangu. Bora. Hapana. Yaani nataka wafungishe ndoa, aishi, aanze maisha yake mapya.
Mwanao yule binti yako.
Binti yangu Anita.
Unajua vijana sasa hivi wanachezea sana watoto. Sasa hivi jambo waamue hivyo. Limekuwa jambo sahihi sana kwa sababu hata Mwenyezi Mungu wala takrabu zina fi nari jahannam. Yaani Mwenyezi Mungu anasema mtu ambaye kuzini moja kwa moja motoni. Kwa hiyo jambo lilofanya mlifanya jambo la heri kabisa.
Sana.
Hata Mwenyezi Mungu atalifurahia kuliko hawa vijana wanafanya tu mambo ya babaifu babaifu.
Nashukuru.
Sasa ila yake ndogo hamna kitu cha sasa kwa hili jambo lilofanya leo mama, itakuwa jambo zuri kabisa katika jamii. Na katika Mwenyezi Mungu jambo hili analipenda. Kwa hiyo ile saa haina shida kabisa.
Wewe unaingiaje humu ndani? Mbona unaleta mambo ya ajabu?
Nimekuja kufanya usafi na kupikia kitanda.
Wewe mwenyewe kufanya usafi? Mbona unaingiaje bila funguo?
Ndio. Hawezi kujua.
Sasa siwezi kujua ndo mambo gani. Wewe mbona mamako unakwenda kumtafutia shida? Jana mmetoka humu mamako amekuja hapa kuja kuletea shida. Leo tena mamako asubuhi kaja kuletea shida. Sasa hivi nakukuta ndani. Funguo ninazo mimi. Wewe umetumwa, toka nje bana.
Sitoki.
Toka nje, toka nje. Na nitaenda kumuuliza mamako funguo wangu umetoa.
Sitoki.
Toka nje bana, toka nje. Mambo yako mimi naje.
Sitoki.
Toka nje, toka nje bana. Toka nje bana.